Na inakuwaje wapendwa wa Music Zone Media? Ya leo katika Music Zone News tuko na habari kutoka kwa MC Nsena ambapo amemshtumu na kumlalamikia mwigizaji na mwandaji wa movie ya Big Boss, hapa namzungumzia Clam Vevo, kwa tuhuma za kuibia story yake ambayo anatumia kwenye Big Boss Season 2. Ambapo MC Nsena ameandika ujumbe mzito katika kurasa yake ya Instagram akianza kwa salamu kwamba akisema kabisa, "Habari kaka." Ujumbe huu ameandika huko Instagram ambao nitakusomea kama ulivyoandikwa hapo kwamba, "Habari kaka, kwa kweli nimesikitishwa sana na kitendo chako cha kuchukua simulizi yangu niliyoweka hapa na kwenda kuifanya kazi kwenye series yako bila kunishirikisha wala kuniomba ruhusa. Kinachoniumiza zaidi ni kuona unahitaja kama season 2 kana kwamba tulikubaliana. Kusema kweli, kama ungepiga simu na kuniomba usingepungukiwa chochote. Hiki unachokifanya kinaonekana ni kuendelea kuchukua simulizi zangu bila ridhaa yangu, ukijua kabisa kuwa sijazidi kisheria. Je, unajua nachoka kiasi gani kuzipata hizi simulizi? Kuwa tafuta wahusika, kuwasikiliza, kisha kuziandika. Muda wa kupumzika sina, lakini bado mtu unachukua kazi yangu kirahisi tu. Kama unaona ni haki kufanya hivi kwa sababu wewe ni mbabe, basi endelea. Mungu atakufundisha kwa njia zake. Lakini ukweli ni kwamba ungepiga tu simu. Cha kushangaza zaidi, mhusika analalamika akisema nimemuuzia simulizi yake, jambo ambalo si la kweli kabisa." Ya iko hivyo ni kwamba huyo MC Nsena ni msimuliaji wa simulizi mbalimbali, ambapo analalamika kwamba inawezekana kwamba mtu aliyempa hiyo simulizi aje isimulie ameona inatumika kwenye Big Boss, ambapo ni kinyume na sheria, kwamba na huyo msimulizi aliyomcheki Clam Vevo amjibu kwamba MC Nsena ameshamlipa, kwamba nilimlipa MC Nsena akaniuzia hii story ndio maana naitumia, kwamba kitu ambacho ni sio cha uongo, ndicho kitu ambacho MC Nsena analalamika kwa Clam Vevo.